Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Adelina Msoke, ni mama mchungaji wa kanisa la mahali Manzese, Dar es Salaam. Napenda niseme na wanandoa wenzangu, maana nimeona kipindi hiki kuna wimbi sana katika ndoa, si ndoa za wasiomjua Mungu, si ndoa za wanaomjua Mungu. Pia natamani nianze na wanawake wenzangu. Tunaona kwenye Biblia kwenye Mithali 14 ule mstari wa kwanza, mke mwema huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini pia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Wakati mwingine wanaolalamika sana kwenye ndoa ni wanawake, yaani wao ndio wamepewa na Mungu dhamana na uwezo wa kujenga, lakini pia adui anawasaidia kubomoa. Na mwanamke hatambui kama ndoa ikiharibika yeye anahusika, anaona ni baba amehusika. Lakini nataka niseme na mwanamke mwenzangu ambaye anatamani ndoa yake, hata kama saa hii ndoa yake iko kwenye mawimbi makubwa, lakini kupitia somo la leo apate kitu cha kujenga kwa upya ndoa yake na kuona furaha katika ndoa yake. Niseme kwanza sifa za mke mwema ambaye ana uwezo wa kujenga nyumba yake. Msomaji wangu nisomee Mithali 31 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 30.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Hebu sikia huyu mwanamke, Biblia inasema huyu mama ana thamani ya madini ya marijani. Marijani ni madini fulani yenye thamani. Mke mwema anafananishwa na hayo madini ya thamani. Na kama wewe unafananishwa na kitu cha namna hiyo, maana wewe ni wa thamani, una thamani kubwa sana mwanamke. Na zaidi Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini. Sasa kama mwanamke unaaminiwa na moyo wa mume wako, ni wapi unakosea? Maana ukishaaminiwa na mumeo, maana yake wewe kwenye ndoa umefaulu. Ila unapokosa kuaminiwa, maana yake umekosa kuileta ile thamani yako kwenye ile ndoa.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Moyo wa mumewe humwamini, na yule mke mwema anatenda mema siku zote kwa mume wake.
Hutafuta sufu na kitani,
Ni mwanamke mtafutaji, ni mwanamke anayeleta kitu, sio golikipa.
atafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Hata chakula, wanawake wengi wanasubiri baba alete hela ya chakula. Yaani baba akikosea tu kwamba hajaleta hela ya chakula au ameenda, kwa sababu tumetofautiana. Wanaume wengine ni watu ambao wanapokea mshahara kwa mwezi, wengine wanapata kwa kutoka asubuhi arudi na pesa ndio watu wale. Sasa ikitokea huyu mwanamke baba hajarudi na kitu, maana yake analala na njaa. Lakini huyu mke mwema tunayemwona kwenye Mithali 31 ni mwanamke ambaye na yeye mwenyewe ni mtafutaji, sio golikipa. Baba kama hana, na yeye ana uwezo wa kuleta kitu fulani katika familia na watu wakala.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Ni mwanamke anayeamka asubuhi na mapema. Mke mwema ni mke ambaye kabla mume wake hajaamka, yeye ameamka kwa sababu ya kumhudumia, kuanzia kifungua kinywa, mavazi ya kuvaa asubuhi na kadhalika.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Ni mama mkarimu na mama anayethamini watu wa nyumbani mwake. Ni mama ambaye hata mabinti wa kazi, wako wanawake ambao mabinti wa kazi wanakula chakula tofauti na cha kwao, wanakaa sehemu tofauti na kwao, wanalala sehemu tofauti na mahala wanalala watoto zao. Lakini huyu mke mwema huwapa kila kitu wale watu wa nyumbani mwake.
Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Ni mtu anayeweza kununua mashamba, ni mtu anayeweza kufanya kitu cha ziada kuliko kile ambacho ni cha kawaida.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Ni mama anayefanya tathmini baada ya kazi yake ili kuona kama amefanya vizuri au la, na kama amefanya vizuri amtukuze Mungu na ajipongeze, na kama hajafanya vizuri basi aone kwamba amekosea, ajue namna gani anaweza kufanya vizuri siku inayofuata.
Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia.
Ni mama anayeshughulika,
Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwaonyesha wahitaji mikono yake.
ni mama mkarimu,
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
ni mama ambaye anahifadhi watu wa nyumbani mwake.
Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Huyu mama ni msafi, ni mama anayejitambua.
Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Huyu mama anajua namna gani anamtunza mume wake. Ni mama anayejua baba anavaa nini, ni mama anayejua baba anakula chakula gani. Hata akiketi na wakuu wa nchi, huyu baba anajulikana na yeye ni baba, anajulikana. Kuna wamama wengine ni wazembe, hajui mume wake asubuhi amevaa nini, hajaamka asubuhi. Tumesikia hapo mama anaamka asubuhi mapema, lakini huyu mama Asiyejitambua, mke ambaye sio mke mwema, hajui mume amevaa nini asubuhi, na wakati mwingine hajui kama, kwa sababu hajui kama amevaa nini, na hata kumechi hajui kama amemechi mume wake. Anaweza kavaa mme shati la kijani, suruali la pinki, kiatu nyeusi, alafu kwa kofia kama ni wale wanaovaa kofia, kofia kavaa nyekundu, bendera sio bendera. Na huyu mama eti anataka na yeye aonekane ni mke mwema. Wanawake mnaonisikia, we mwanamke mwenzangu, hebu mvalishe mmeo vizuri, hebu ona kama huyo mume anakuhusu. Ni kama mtoto uliyemzaa, unavyompangilia nguo za kuvaa, unavyombadilisha nepi, ndivyo na baba anatakiwa abadilishiwe nguo, na uhakikishe mwanaume amevaa nguo. Akitokea kule wanasema ni mume wa mke mwema, mke anayejitambua.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anayeucheka wakati ujao.
Huyu mama ni mfanyabiashara na Biblia inasema anaucheka wakati ujao. Mama unayejitambua, ambaye umeandaa mazingira yako vizuri ya ndoa, mazingira vizuri ya nyumbani kwako, mazingira mazuri ya uchumi, utaucheka wakati ujao. Yaani wakati wenzao wanalalamika ndoa siku hizi imefanyaje, wewe unaburudika ndani ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke nisikilize, ndoa hiyo inakuhusu, huyo mume ni wa kwako, haijalishi ana shida gani, ni wewe tu kujua namna na jinsi ya kumwendo mumeo na kumsaidia na kuwa mama wa kusababisha huyo baba afurahi na kushangilia katika ndoa yake.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Mwanamke mwema ni mwanamke ambaye anaongea kwa mume wake kwa hekima. Sio mume hata kama kuna wanaume wengine wanaweza akaja na hasira akapata huko kwenye kazi, akija nyumbani ile hasira anaileta mpaka nyumbani. Ukimwona baba anafoka, anaongea vibaya, haongei kama siku zote, mwanamke shuka, tafuta maneno malaini, tafuta maneno ya kumfanya yule baba yale yaliyompata huko kazini, ile stress aliyotoka nayo kazini, wewe ndio wa kutuliza ile stress yake, uiondoe wewe kwa kumfariji, kwa kumwonyesha upendo, kwa kumkarimu mumeo na kuongea naye kwa hekima. Usiwe na kauli chafu. Wako wanawake ambao mimi nawaita ni wapumbavu, maana Biblia pia imewaita ni wapumbavu. Mwanaume akirudi bala aone baba leo amekuja na sura gani amsome, yeye anaangalia cha kwanza simu. Hata hajamaliza salamu, hajamaliza huko alikotoka, ametoka salama, anaangalia simu. Sasa akutane na simu, binamu katuma message, mpenzi wangu unaendeleaje? Mpenzi wangu umefika? Maana wakati mwingine mabinamu nao wanasumbuaga, au marafiki wa kazini. Hiyo message akiona mama, kuanzia hapo kauli yake utafikia katoka kilabuni. Alafu ndo mama anayelalamika sasa mpaka nyumba ya pili kesho atasikia, yani mwanaume amekuja, message yake sio inasemaje. Mwanamke nisikilize, mimi ni mwanamke mwenzie na mimi nina mume. Sijuti kwenye ndoa yangu kwa sababu najua namna gani nimweke huyu mwanaume sawa, anisikilize. Hata kwa kuna mahala anaweza kaongea neno sijalipenda, naangalia hapa najibu vipi, maana umeshamsoma mume wako, unamjua alivyo. Kwa hiyo namjibu vile ambavyo najua hapa yeye atafurahia kwa namna hii nikimjibu. Sasa wewe ambaye unakimbilia hasa sasa hiyo point ya simu, wako wanawake wanateseka, mapresha yanawapanda kwa ajili ya simu. Acha kuchukua simu ya mumeo kama huna moyo mkuu. Kama una mapresha, moyo wako unapepea, hiyo simu ya nini unaichukua? Hivi kama wewe una mwendo mumeo vizuri, unaongea naye vizuri, una kauli nzuri, sio golikipa, huyu mwanaume atakuwa anarukaruka tu huko nje. Na kwa nini unamwazia mabaya? Kwa nini unawaza tu huko nje na mtu mwingine? Wewe ni simu ya baba iwe busy kwa ajili yako. Asubuhi tuma message, umefika salama kazini baba. Mchana tumia simu, umekula chakula baba. Jioni muulize baba umeshatoka. Yani uwe na muda na baba. Hata kama najua mwingine hapo utaniambia tuna watoto, tuna sijui na sisi tunafanya biashara, is okay, lakini bado kuna biashara kubwa ya kuhakikisha ndoa yako ni njema. Kwa hiyo kauli yako, hata ukikuta message mbaya, kwanza sitaki uangalie message, mimi nakushauri usiangalie message yao. Tafute vitu kwenye simu. Na ukikuta message mbaya, ona tu amekosea huyo mtu aliyemtumia, kwa sababu amesema mpenzi, na Yesu unajua, wewe unajua ni mpenzi wako. Huyo mwingine naye mwambie sasa amekosea tu line, au amekosea tu njia, au hata kama ni kweli amemwambia ni mpenzi wake, yamkini pia ni rafiki. Tafuta muda mzuri, baba anafurahi, kaa naye, muulize kwa adabu kama huwezi kuacha kwa hiyo simu. Lakini kama una moyo kama wa mimi, hebu acha hiyo simu ya baba. Tumia kama huna salio ili upige simu kwa watu wengine unaotaka kuwasiliana nao.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka
Mke mwema hali chakula cha uvivu. Ni mtu anayetunza watu wa nyumbani mwake. Ni mtu anayeona vema kuona watu wa nyumbani mwake wana furaha na amani. Maana si anaucheka wakati ujao, na anatamani watu wa nyumbani mwake waucheke wakati ujao, na wakati walio nao uwe ni wakati wa furaha na shangwe.
Wanawe Na kumwita heri mumewe, naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Hebu sababisha watoto wako kukuita heri. Wako wa mama akifika nyumbani watoto wanatafuta namna gani wajifiche. Yaani bado wamogope baba, wanamgopa mpaka mama. Hasa kwa wamama wanaolewa. Akirudi nyumbani anarudi na matusi. Mwanamke unanisikia? Hebu sababisha watoto wafurahi wakirudi nyumbani. Na kama wakirudi nyumbani wewe haupo, hebu watamani kuwaona mama anarudi. Sababisha mtoto akuite heri, sababisha mtoto akupende, eh? Na zaidi mumeo aone wanawake wote duniani umewapita. Yaani sababisha mume akuite malkia wangu, akuite my sweet. Kuna wakati mwingine mnaitwa hivyo, mwanamke unisikii?